Vitu ambavyo nimevitoa kama mdau ni vifaa vya ujenzi. Vifaa vya ujenzi kuna tofali, kuna simenti, kuna bati. Ili tukamilishe ujenzi, hivyo ndio vitu vitatu vya muhimu. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kuwa tayari kuna tofali ziko site, tunaanza ujenzi na naenda kukabidhi simenti, na tayari nimeshaweka bili pale kwamba mifuko yote itakayohitajika ya simenti itakuwa ikiletwa kila wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina simenti, nina bati za kuwezeka hii nyumba zaidi ya bati 80 za futi 10 msauzi, na nina simenti mifuko zaidi ya 100 iko pale. Hivyo vitu bati na nini vinaweza vikagharimu kwenye milioni 5-6, na gharama bado tunaendelea. Kilichonisukuma hasa kufanya vitu namna hii kwa sababu jukumu la kukijenga chama ni la wanachama wenyewe. Sasa mimi kama mwanachama ninapenda nifanye vitu ambavyo hata kesho na kesho kutwa nitasema na mimi nilishiriki, kwa sababu sikushiriki wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii walioifanya. Sasa vibarua vyetu sisi ni kuanza kushiriki kwenye mazingira ambayo sasa ya kukijenga chama, kwani chama ndicho kinachoongoza nchi.
Ndugu wanahabari, kwa majina mimi naitwa Mandela Mtaki, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Lakini tumie nafasi hii pia leo kumshukuru sana ndugu yetu Ombeni Nanyaru ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa maendeleo katika mkoa wetu. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana, tukiwa na baraza la UVCCM wilaya ya Momba katika ukumbi wa chuo cha DIT pale kata ya Myunga, akiwa kama mgeni rasmi, baada ya sisi UVCCM kumwasilishia ombi la ujenzi wa nyumba ya mtumishi, alituahidi mbele ya baraza akasema nitalibeba lote. Namshukuru sana kwa kuwa ametimiza ahadi yake, na jambo hili lilikuwa litimizwe tangia mwaka jana. Kwa bahati mbaya kulikuwa na changamoto ya ardhi kama alivyokuwa amesema hapo awali. Kwa hiyo tumshukuru pia Mheshimiwa Manoza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba, kutuondolea changamoto ya upatikanaji wa kiwanja. Kwa baada ya kiwanja kupatikana, kama mlivyoona, tumekuja na mdau, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, ndugu yetu Ombeni, ambaye siku ya leo ametukabidhi tofali, na kama mnavyoona hapa kuna zaidi ya tofali 5,000, na hizi tofali tunaamini zitakwenda kuanza ujenzi hivi punde. Lakini anatukabidhi mifuko ya simenti, anatukabidhi na mabati ambayo yako zaidi ya 80. Lakini mbali na hilo, kama itosha, ametukabidhi pia na fundi ambaye ataanza mchakato mara moja wa ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo niseme tu, sisi Umoja wa Vijana tunampongeza sana ndugu Nanyaru kwa moyo wake wa upendo. Huu sio moyo wa upendo kwa viongozi wa UVCCM, ni moyo wa upendo wa dhati katika chama chake cha Mapinduzi. Imani yetu ni kwamba kufikia mwezi wa 5 jengo hili litakuwa limekwisha kamilika na katibu wetu atahamia huku ambako ndiko makao makuu ya wilaya kuendelea na majukumu ya ujenzi wa chama chetu.
Kwa majina yangu naitwa John Madaga, katibu wa Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Leo tumeweza kufika kwa mara nyingine eneo la site hapa tunakojenga nyumba ya Umoja Vijana ya mtumishi. Tumekuja kukabidhiwa vifaa na mdau wetu ambao ni mjumbe wa halmashauri ya CCM mkoa, ndugu yangu na kakaangu Ombeni Nanyaru. Kama mnavyoona ndugu za waandishi wa habari, tumekabidhiwa mabati, tumekabidhiwa tofali, tumekabidhiwa simenti, na hivi sasa tumekubaliana mpaka kufika mwezi wa 5 nyumba itakuwa imekamilika, na nafikiri waandishi mtashuhudia, tutaita viongozi wetu wa kitaifa atakuja kuweka jiwe la msingi na hatimaye kuzindua nyumba yetu. Kiukweli nitumie nafasi hii kumshukuru sana mjumbe wetu wa halmashauri ya CCM mkoa. Alituahidi kwenye baraza la umoja vijana alivyokuwa mgeni rasmi, na kweli sasa anakuja kutimiza, na tunaona kweli matunda yake ni mazuri. Na sisi kama vijana tunamwombea Mungu amtimizie hitaji la moyo wake.